Simba alikosa kombe Zanzibar kwa sababu ya kuwa na imani za design hiyo, kuamini kwamba ili mimi nicheze vizuri lazima niwe kwa Mkapa na wazee waingie na mbuzi kama ambavyo walikuwa wanasema kipindi kile dabi ilipoahirishwa, sio? Sasa anaweza akawa amezungumza kama utani, na mimi nafahamu ni naomba nikae upande huo huo kwamba ni swala tu la utani la kuanikiza watu waende uwanjani, waamini ya kwamba wazee wameshamaliza kila kitu. Petro de Angola anakuja pale atakufa tu, hakuna namna yoyote, yaani atapigwa tu, ni kwa Mkapa. Na hii ni Simba Afrika, sawa sawa. Simba ambayo ikiwa kwa Mkapa inahitaji jambo lake, hata umlete Barcelona watapambana kwa mbinu zote za kivita, sio? Kwa hiyo ni imani tu na kuwaaminisha mashabiki wao kwamba nyinyi njooni, tumemaliza kila kitu, ila tunamhitaji mshabiki wa 12 tu ambaye ni wewe, njoo. Kwa hiyo inawezekana amezungumza vile kama hamasa, lakini pia hii ni Afrika, ziko tamaduni zetu nyingi tu za kufanya mambo mengi tu. Tumeona mara nyingi sana watu wakifanya hayo mambo, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku kila anayeamini kwa kile anachokiamini ataamini kwa namna ambavyo yeye anaamini, lakini kwangu mimi ninaamini kwamba bado Simba ina uwezo wa kufanya ambacho wanatakiwa kufanya, hata hao wazee wasipolala uwanjani kama anavyosema Ahmed Ally.
Kwa hiyo Simba walifungwa kutokana na wazee.
Kama umeweka imani yako kwa wazee kaka, na unaambiwa kwamba wazee walizuiliwa kuingia, kwa nini usitoke nduki? Kwa nini usiwe na mashaka? Yaani ukiwa unajua kwamba ninakwenda kuogelea, lakini kinachonipaga nguvu ya kuogelea katika hii bahari nikivaa nguo fulani ambayo nilipewa na babu yangu. Ile nguo ikiwa imeibiwa na unatakiwa kwenda kuogelea, ni lazima, hata kama una kiwango bora, kwa sababu hujavaa ile nguo utakuwa unaogelea nje ya kiwango chako, kwa sababu huna imani tena na uwezo wako, kwa sababu imani yako ulikuwa imewekeza kwenye kitu fulani. Kama haya maneno anayozungumza Ahmed Ally ni huku mtaani yako hivyo yalivyo, ni sawa, lakini kama anayazungumza na wanayatenda kweli, kuna siku yatakuja kuwagharimu, kwa sababu yule unayomtegemea asipokuwepo, hata kiwango cha Mpanzu unachokiona utakuwa unaona kama anarukaruka tu. Sawa sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku, yote katika yote, ipo sehemu ambayo tunatakiwa kufika, tuamini uwezo wa wachezaji.
Kwamba kiuhalisia kamati za ufundi hazina mantiki.
Na ndio maana wachezaji wetu wengi wanaoamini kwenye makamati ya ufundi haya hawaendi mbali, wanaishia tu kwenye mipaka yetu ya ardhi ya Tanzania. Wakimaliza hapo Simba na Yanga wanaenda kustaafia Azam kule au Namungo, mchezo unaisha.
Kwa nini wazee wanatajwa sana?
Ni imani ambazo hazina mashiko yote katika mpira wetu wala katika mpira. Kwa mimi siamini kwenye hayo, nisihukumiwe vibaya, ila wale wanaoamini ni wao, ila mimi siamini.
Ha?
Ila nitasikitika kuamini kwamba kuna kiongozi anaweza akawa anaamini na akawa ana pride ya kuja kwenye public kuzungumza. Huyo ni yeye na ndio njia aliyochagua na maisha aliyochagua, lakini mateso anayowapa hawa watu kisaikolojia, utahamishwa uwanja, utapelekwa kwenye uwanja mwingine, alafu utaambiwa uwanja huu umefungwa, afukiwi mbuzi, hauchukuliwi udongo hapa, akimwagu kitu ndio utapata madhara. Simba waliendaga South Africa wakachoma moto katikati ya uwanja, sio? Ilikuwa ni na Orlando Pirates. Walipata adhabu, sio? Na ile mechi walifungwa, sio? Tunachozungumza mimi. Kama ingekuwa mambo ya wazee anafanya kazi, basi Nigeria wangekuwa wanaongoza duniani.
Hata ile kwenye dabi ya Kariakoo wazee walitajwa sana, walitajwa sana.
Na ndio maana walikimbia, kwa sababu wazee hawakupata nafasi ya kuingia uwanjani.
Ha?
Sijui kama unaweza kuelewa. Kwa mimi naamini.
Una uhakika?
Sasa unataka kufua tu makaburi ambayo hayana maana yoyote. Kama wamewataja wazee, basi wazee waingie wakafanya wanayoyafanya, ila uwezo wao ukiwa mdogo, hata wangelala wazee pale uwanjani mpaka asubuhi, kama uwezo wao ni mdogo, bado watapigwa.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe unaamini kwamba wazee pia wanachangia Simba kufungwa?
Sasa kama umeweka imani hizo na unamwaminisha mtu hivyo, anaenda afanye mazoezi, hajitumi, anajua kabisa mimi nitakimbia kidogo, wazee ndani yangu watakimbia sana. Kumbe ndio wewe unaenda hivyo, ndio muda unaisha hivyo.
Lakini si klabu zote za Tanzania asilimia kubwa ziko hivyo.
Mimi sitaki kuamini ni klabu zote kwa sababu sijawasikia wengine wakisema.
Haujawahi kushuhudia kwamba tumeshuhudia mfano mzuri Young Africans ikipigwa faini misimu ya nyuma hivi kwamba wanaingilia mlango sio rasmi.
Ndio hizo imani ninazozungumzia mimi, imani za hovyo. Nyingine zinakuwa ni mind game kumtoa mtu mchezoni. Lakini wewe kuingilia mlango mwingine unasema okay, huyu ni mtoe mchezoni, ngoja niingilie mlango huu ili amini na mimi nimeroga. Na inawezekana. Inawezekana pia kafanya kweli hayo mambo. Lakini hutakiwi kutoka kwenye public kuwaambia watu kwamba bwana sisi, kwa hiyo mimi unawaambia watu kwamba mkiona tumeshinda sio uwezo wa Morris Abraham, ni uwezo wa wazee. Hiyo ndio message unayotuma kwenye public.
Hakuzungumza kana kwamba anakwenda kuloga,
Vyovyote vile wazee wanahusika nini kwenye mechi kaka? Mechi inachezwa na wachezaji 11 na mashabiki wachezaji 12 kaka.
labda kuomba dua
Dua inaomba popote pale. Sio lazima wazee wakakeshe uwanjani.
eh?
Sio lazima wazee wakakeshe uwanjani.
Wala kulinda uwanja.
Unalinda uwanja, kuna majambazi wanaenda kuuvamia uwanja.
Si mechi ngumu,
Ndio narudi pale pale ninaposema hivi. Kwanza hii issue ya kuwa na makomando sio kulinda uwanja, ni Tanzania tu ipo. Ni Tanzania tu ipo.
kwingine hakuna.
Hakuna vitu kama hivyo. Na ni kwa sababu Simba na Yanga hawana viwanja vyao.
Lakini imani za kishirikina zipo. Tumeshuhudia kwamba
Zipo sana tu, ndio ngombe ni vitu vya hovyo. Vitu vya hovyo kabisa. Yaani kama imani za kishirikina zingekuwa zinafanya kazi katika mpira, Nigeria wangekuwa World Cup wanachukua kila mwaka. Yes.
Kwa hiyo
Sasa hivi Nigeria sio wanateseka kuingia World Cup. Au wamesha qualify? Si bado wanapambana kuingia.
natoa shatolewa tayari.
Ndio leo. Haya, wazee wao wamewasaidia nini? Wakina Oga Bros.
Kwa hiyo wanasifika kwenye mambo hayo.
Ndio mambo ambayo watu wanasema huko duniani, na mimi najaribu kupita katika upepo huo huo. Kwa mwisho wa siku hayo mambo hayana nafasi.
Kwa hiyo Kwa hiyo
Andaa timu yako vizuri, muandae Morris Abraham vizuri, muandae nani huyu Dube vizuri, muandae Duke Abuya vizuri, muandae nani huyu waandae wachezaji wote vizuri wakina Soa, waandae wakina Jean Charles Ahoua vizuri, weka timu uwanjani, watu wacheze na maisha mengine yaendelee.
sawa. Kwa hiyo kauli
Lakini ukisema kwamba unawaandaa watu alafu unakwenda kuwaambia njooni niwasindike hapa kwenye maji ya babu alafu mkacheze, watu wanaondoka pale wanaamini walichosindikwa ndio kinaenda kuwasaidia, na kuna timu inafungwa. Lakini watu wakiwa wanaamini kwamba tunakwenda kujitolea jasho na damu, mbona watu maisha yanaenda kaka?
Kwa hata tukishuhudia kwamba baadhi ya mechi unakuta mchezaji ama mshabiki ama kiongozi anakwenda kuchukua vitu kwenye goli, ile zote ni
Bado mimi naita mambo ya kishamba tu. Ni mambo ya kishamba.
Kwa kiuhalisia kauli ya Ahmed Ally ya kuzungumza kwamba wazee wana kazi maalum si kauli sahihi.
Kama ulinisikiza kuanzia mwanzo wakati nazungumza, nilisema Ahmed Ally, Ali Kamwe, Engineer Hersi ndio watu katika mpira wa Tanzania wanaohesabu maneno wanayozungumza na wanajua kwa nini wanazungumza hivyo. Kuna kipindi Ali Kamwe alisha kusema hapa, nikukumbushe. Jamani, sisi kama klabu tumeshafanya kila kitu, ila tuwaombe wanachama wetu. Kila mtu akafanya anachoweza kufanya ili Yanga ishinde. Ushakusikia Ali Kamwe akisema hiyo kauli, si ndio? Kila mtu akafanye anachokiweza kukifanya. Akamuombe Mungu wake, akaombe anapoenda kuombaga. Ahakikishe afanye anachokifanya ili Yanga iende group stage, sio? Yanga alienda group stage agenda.
Kaenda.
Alisema kwamba waende wakalala uwanjani. Kila mtu kwenye nyumba yake, kila mtu kwa Mungu wake, kwa imani yake anayojua yeye. Kama unaamini ng'ombe ndo Mungu wako, unaamini kuna limti ndo Mungu wako, nenda kaiombee timu yako kwa imani yako. Kafanya unachoweza kufanya kwenye timu yako ama kwenye imani yako ili Mungu wako ajibu, timu ifanikiwe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo viongozi watatu niliokutajia ni mfano mzuri wa viongozi ambao wanahesabu maneno ila wanaujua mpira, na kiongozi ambaye anapitia wakati mgumu kwa viongozi wote ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo kwa kauli yake ya kuzungumza kwamba wazee wana kazi maalum ya kwenda uwanjani, kukesha, kuumwa na mbu kwa ajili ya Simba, ni sawa.
Naomba nisiwe mnafiki. Kama kuna wazee wamekesha, kama kuna wazee wamekesha na wameng'atwa na mbu na wamekwenda kufanya wanaoyafanya, ikawe heri kwa Mwenyezi Mungu wang'atwe na mbu bure. Kama ni kweli Unaweza ukatoa mabilioni ya pesa ukasajili wachezaji, ukawa unawalipa mishahara mikubwa, bado unawasumbua wazee wa watu wakakeshe uwanjani usiku kucha wakafanya wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu anayesikia kilio cha watu wote, wazee wakang'atwe na mbu bure.
Mbona una dua mbaya?
Mimi nimesema tu hivyo.
Yaani wenzako wanahitaji matokeo, unasema kwamba kang'atu na mbu bure.
Kama wamekwenda kaka, kama wamekwenda kukesha uwanjani, yaani wenzao sisi tumelala nyumbani chini ya neti, wao wanakwenda kuipa serikali hasara ya kuwahudumia madawa ya malaria. Kaka, wang'atwe na mbu bure kaka.
Sikutafuta ushindi,
Ushindi unatafutwa uwanjani usiku. Ushindi wa Simba unatafutwa Bunju kwenye kiwanja cha mazoezi na kocha wao Pantev, kocha bora kabisa,
lakini sio kukesha.
lakini sio kwenda kuwaweka wazee wakang'atwa na mbu uwanjani. Kama ndicho walichokifanya, kazi ya Pantev pale ni nini? Na mshahara unaomlipa ni nini? Una kazi gani? Au hatoshi?
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.